Ehe, akaanza na mmoja.
Akaanza na mmoja mpaka akafikisha 11. Lakini kwa nini hao wengine walimshinda?
Walimshinda kwa sababu wewe kwa sasa hivi mke wako tu wewe mwenyewe kumtimizia mahitaji yake unashindwa, unaweza kutimizia wanawake wawili?
Inaweza
Swali liko hivyo. Mke wako wewe ni shehe, mke wako tu wewe mwenyewe amekushinda, wanawake wawili unaweza kuwatimizia mahitaji yao?
Sasa amenishinda kwa sababu ya tabia zake.
Hatuongelei tabia, tunaongelea tendo la ndoa. Unaweza kuwatimizia wanawake wawili kila siku? Sema ukweli, wewe ni shehe.
Sio kwa sio nawawekea zamu.
Nadhani kuna kitu kimoja. Unajua kwa nini wanawake wengi wa Kiislamu wanatoka nje ya ndoa? Eh?
Sielewi.
Kwa sababu hawaridhishwi na waume zao, na ndio maana wanaume wengi wa Kiislamu wanaenda kuboost madawa. Ukienda kila msikiti, wewe ni shehe, kila msikiti wauze madawa kuongeza nguvu za kiume.
Hizo nguvu za kiume hawauzi, wanauza maji, maji ya kunywa.
Oh, toa jibu. Maji ya nini? Ya kazi yake ni nini hayo maji?
Unakunywa hayo maji, ukishakunywa, kwa mfano baada ya kunywa yale maji unasikia kama mwili unakuwa na joto, mwili unasisimka, ndio hayo maji.
Eh. Mm. Mm.
Lakini madawa mengine kwa mfano kama Musoma hapa zipo sehemu ngapi?
Mm.
Tatu wanapouzia madawa. Kubwa kabisa ni Amani ya dawa.
Mm. Haya, ukija kuangalia hivi, ukurasa wa 18 naambia hii hapa. Tukija hapa katika ukurasa wa 18 inasema, sasa nitawataja Waislamu wa mwanzo kabisa kwa mpangilio wa Kiislamu kwa mmoja mmoja baada ya mmoja, lakini sitawataja wale wasiokuwa mashuhuri sana. Sitawataja wale wasiokuwa mashuhuri sana.
Wasiokuwa mashauri.
Waislamu wa kwanza kabisa, Waislamu wa kwanza kabisa, Bibi Khadija binti Khuwailid.
Wa kwanza.
Kwa hiyo Muislamu wa kwanza ni nani?
Bibi Khadija binti Khuwailid ni mwanamke
Ni mwanamke. Sasa unaposema Yesu alikuwa Muislamu,
Na huyu ndiye alikuwa Muislamu wa kwanza. Ila nani mtu ambaye alikuwa anawasilimu ni nani nabii nani.
Muhammad mwenyewe. Sasa kama Muislamu wa kwanza,
Yeye hii dini nani alimwambia nani afungue?
hii hapa, tuje hapa, aliyemwambia ifungue. Hii hapa, namna za kuletwa wahai, namna za kuletwa wahai.
Kuletwa wai.
Waislamu wanaitikadi kuwa Qur'ani ni maneno ya Mungu na vile vile takbir na Torati ya Nabii Musa na Injili ya Nabii Isa na Zaburi na ya Nabii Daudi, vyote hivi pia ni vitabu vya Mwenyezi Mungu. Lakini Mungu haonekani kwa macho wala hayupo mahali mahususi. Basi vipi hao mitume wamepata maneno haya? Jawabu yake ni hii: wao huyapokea ima moja kwa Jibril, malaika mkubwa kuliko malaika wote wa Mwenyezi Mungu. Malaika nani? Jibril. Jibril ndo malaika
Malaika mkuu kuliko malaika wote.
mkuu kuliko katika malaika wote, malaika mkuu, hata jini mwenyewe ukimuuliza, malaika mkuu haitwi Jibril, malaika mkuu anaitwa Gabriel, nani? Mikaeli.
Mikaeli.
Mikaeli ndio malaika mkuu. Ukisoma kwenye Qur'ani, Jibril ni mwingine, Mikaeli ni mwingine. Kwa huyu Jibril sio malaika mkuu, malaika mkuu ni anaitwa Mikaeli, ndio malaika mkuu, sio Jibril.
Ambayo sisi tunamuita Mika.
Sasa yule Mika ndio mkuu. Huyu Jibril huyu sijui ni nani, sijui maana kwa Kiarabu malaika anaitwa Jibril. Malaika ndo anaitwa hivyo. Sasa wao sijui
Kiarabu malaika si Jibril.
sasa wewe huwezi kusema tu Jibril ndo malaika mkuu, wakati Kiarabu malaika unamuita Jibril. Kwa malaika kwa Kiarabu ni Jibril. Sasa huyu Jibril anaitwa nani?
Mama yangu.
Huyu Jibril anaitwa nani?
Huyu Jibril anaitwa Jibril hivyo hivyo. Sasa si ndio maana unaona sasa kama wenyewe ndio wanaita Jibril utafanyaje?
Haya. Kwa hiyo kuna maneno mengi ambayo ni nini? Ya kutungwa. Haya, tunakuja hapa. Huyu Jibril alikuwa akiwajia ima huwajia kwa sura ya kibinadamu, kwa sura ya kiumbe chenye mabawa, husikiwa sauti yake Na kishindo chake ni bila ya kuonekana.
Mm. Mm.
Mtume na mitume. Haya, kuimarishwa kufundishwa dini, kufundisha dini.
Dini.
Baada ya siku kidogo kupita tangu siku ile aliyopewa habari kuwa atakuwa mtume, alipopewa habari kuwa atakuwa mtume, na baada ya kurejea tena kule pangoni mara siku moja
Mm. Mm. Mm.
ilimudhirikia tena yule malaika na kumweleza maneno yale yale yaliyoko katika sura ya Mudathiri
Mm. Mm. Mm.
tangu
Mm.
mwanzo wake mpaka aya ya 7.
Mm.
Hii ndiyo sura ya pili iliyoshuka ulimwenguni, ingawa imewekwa mahali pa sura ya 74 kwenye Qur'an. Aliamrishwa katika siku hii ainuke afundishe watu dini ya haki na akataze ibada ya upotofu waliokuwa nayo.
Mm. Mm.
Aliamrishwa kusubiri kwa taabu zote zilizompata mbele, lakini hakubainisha namna ya
Mm.
kufundisha mwenyewe moja moja kwanza kwa siri.
Mm. Mm.
Alianza kufundisha moja moja kwa siri au wote kwa pamoja, bila ya kificho.
Kwa siri.
Alitumia akili yake akaona bora kufundisha kwa asili moja moja, akayafikiri pale pale majina ya atakayo waanza awali na wale waliokuwa akijuana nao zaidi na waliokuwa halim zake au wadogo kuliko yeye.
Mm. Mm.
Alijua ya kuwa hii tu itakuwa kazi kubwa isiyokuwa na mfano
Mm.
siweze kwenda kuwabainisha mabingwa wa Kikureshi.
Mm.
Kumbuka Muhammad alikuwa ni Kureshi.
Mm.
Alikuwa ni Kureshi waliopotea katika ibada ya masanamu, kuwa hiyo si ibada kitu, sio ibada kitu.
Kureshi. Mhm.
Mtume aliona mzigo mkubwa kutwikwa na akafanya hofu kubwa isije akashindwa njiani.
Mm.
Kwa hiyo hawa Makureshi walikuwa wakiabudu masanamu, si ndio? Na sasa hivi kule Saudi Arabia wanapenda kuizunguka ile Maka wakaidhalalisha kwamba huyu ndiye Mungu. Ile ni sanamu, sio sanamu?
Mm. Mama yangu.
Sawa, alikataa imani ya masanamu.
Nani huyo? Si mtume alikataa.
Mtume alikataa.
Eh.
Ule mwezi ni sanamu, sio sanamu?
Lakini ni sanamu.
Si limechongwa kwa fundi, kwani lile si mwezi unawaka asubuhi, jioni, mwezi unawaka usiku, nyota inawaka usiku.
Eh, eh, eh. Mm. Mm.
Ile ni imechongwa, ile tunaiona kila siku iko hapo ndani kwa ajili ya kututumikia sisi wanadamu.
Mm.
Ile ni sanamu, sio sanamu?
Lakini kipindi alikuwepo mtume, hii dini ilikuwa hivi hivi ama imekuja kuharibika baada yake yeye kufariki?
Tunataka tuangalie kama ilikuwa hivi hivi, kusema kwamba watu wasiabudu masanamu, asingekubali kuendelea kulipigia goti Al-Kaaba na kulitengeneza, maana lile tena bado ni sanamu.
Mm. Mm. Mm.
Kwani Al-Kaaba ile si imetengenezwa na fundi? Lile shuka si limeshonwa na fundi cherehani?
Mm.
Sasa si sanamu bado?